Kwa hiyo umeona namna ambavyo Fadlu anaishi na wachezaji. Bwana, hata kama tumeambiwa tuende na wachezaji ambao tunaenda kuwatumia, ila wewe mimi nakuhitaji, wewe ubaki, mimi nina malengo na wewe.
Na wewe, yeah.
Umeona? Na hii sio mara ya kwanza. Zilikuwa zile tetesi kumhitaji yule beki ambaye amemsajili Mligo kwamba mimi namtaka huyu, niko tayari kujitolea kila kitu kwa ajili ya huyu. Hii inafanya kuwa kazi kuwa rahisi. Fadlu anachokifanya ni kurahisisha kazi yake yeye mwenyewe. Kwa maana kwamba hata mchezaji anapokuwa na changamoto inakuwa rahisi kukufesi, bwana kocha, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Umenielewa? Kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa timu, lazima mshirikiane. Lakini hata performance yake ama kiwango ambacho Simba amekionyesha msimu uliopita kwenye ligi ya ndani sio kibaya.
Okay.
Wamekosa ubingwa tofauti mechi moja tena kwenye dakika 45 za kipindi cha pili.
Yeah.
Umenielewa vizuri? Ni hata kama akitangazwa kocha bora wa msimu, kwangu mimi sitoshangaa.
Nabi. Na, I mean Fadlu Davids.
Fadlu Davids. Yeah, Fadlu Davids.
Kwa hiyo unahisi ana ushawishi kwa kiasi gani kwa wachezaji ndani ya Simba?
Ana ushawishi mkubwa, ana ushawishi mkubwa na ni kocha ambaye ni kocha wa kisasa. Aina ya makocha kama hawa ndio wanaohitajika. Ndio maana hata Jose Mourinho, wachezaji wengi kutoka bara la Afrika wanampenda, wanamuona kama baba. Umeona namna ambavyo Nabi alivyokuwa akiitwa baba Nabi na wachezaji wa Yanga.
Yeah.
Hadi Michael Essien, mchezaji wa zamani wa Ghana, Chelsea na timu zingine, aliwahi kusema, yani mimi Mourinho mimi kwangu ni kama baba.
Okay.
Yani ni zaidi ya kocha kulingana na namna ambavyo ameishi na wachezaji kwa wakati wake. Kwa hiyo anachokifanya Fadlu ni anafundisha timu ndani ya uwanja na anafundisha wachezaji nje ya uwanja, kwa maana kwamba anaishi nao vizuri.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.